Sakata linalomhusu mshambuliaji wa Geita Gold FC na mfungaji bora wa msimu uliopita wa Ligi Kuu Bara GEORGE MPOLE, ambaye alishinda jumla ya magoli 17 akiwa mbele ya Fiston Mayele ambaye alikuwa na magoli 16. Sasa GEORGE MPOLE sakata lake linazidi kuchukua sura mpya baada ya star huyo kutakiwa kuwasili katika kituo chake cha kazi ndani ya wiki moja. Sasa kama haufahamu tu, star huyu GEORGE MPOLE hajawasili ndani ya mazoezi na baadhi ya michezo ya Geita Gold FC hajaonekana GEORGE MPOLE. Nini chanzo? Kuwa na mimi hapa. Nyota huyu ameshindwa kuonekana kambini kwenye michezo mbalimbali ya timu hiyo kwa kile kilichoeleza kwamba kuumwa, huku baadhi ya taarifa zikidai kuwa anadai stahiki zake za mshahara wa mwezi wa 10. Sasa GEORGE MPOLE amepewa wiki moja ya kuripoti kwenye kituo chake cha kazi ili kuendelea na program za timu, na kama atashindwa kuhudhuria atachukuliwa basi hatua kali za kinidhamu na Geita Gold FC. Uongozi umemuita ili kujua changamoto inayomkabili kwa sababu amekuwa akisema anaumwa, lakini sisi hatujui hilo kwa sababu hayupo karibu na eneo la kazi. Hivyo tumemwandikia barua ya kujielezea. Hayo ni maneno ya kaimu katibu mkuu wa timu hiyo Liberatus Pastori, ambapo aliendelea kusema kwamba alisema wao kama viongozi lengo lao ni kuona nyota huyo anarejea kwenye kikosi chao ili kuwasaidia, kwani wanatambua na kutathmini mchango wake GEORGE MPOLE. Kwa upande wa GEORGE MPOLE alisema kwamba suala la kuitwa na viongozi wake wa juu analifahamu, ila yeye atarudi tu pindi atakapopata auheni, ingawa kwa sasa yupo jijini Mwanza akiendelea na matibabu ambayo hakutaka kuyaweka wazi. GEORGE MPOLE ndiye star pekee ambaye hadi sasa hajawasili kambini kati ya wale walioripotiwa kutokana na kudai stahiki zao, huku wengine wakiwa ni Saidi Ntibazonkiza, Samson Sebusebu, Oscar Masai na Ramadhan Chombo Redondo. Mimi naitwa Nicholas Ama.